Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Alright, mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji? Leo tuko sambamba na nyinyi na naamini kuwa kadri ya siku zinavyoendelea tunaendelea kuboresha mambo na tutawaletea mengi zaidi kuhusu ukulima. Hebu basi endelea kufuatana nasi kwenye channel yetu hii pendwa kabisa na inayofurahisha, inayokupea habari nzuri na tamu na zinazofurahisha, zinazoelimisha kwenye jamii, zinazoonyesha maendeleo kwenye taifa na zinazokuza hata akili zetu jinsi ya kujitegemea katika hali ya maisha, jinsi ya kujitegemea katika hali ya upekee, katika hali moja na nyingine. Kwa hivyo nifuatilie ili uendelee kuona mengi na uendelee kusikia mengi, upate mengi zaidi kulingana na kile ambacho ninakuambia kuhusiana na sehemu hii ambayo tuliopo. Na leo tutakwenda kuona ndugu kabisa mkulima ambaye anatupea mambo mazuri kuhusiana na ukulima mahali hapa. Asante sana, tumemtembelea ndugu mkulima ambaye nimewaambia atakwenda kutuambia mengi zaidi kulingana na kazi. Kama mnavyoona mazingira haya kuwa tuko shambani. Labda tu niseme tu uambie watu ni faida gani ambazo unazipata zaidi katika hali, unajisikia kuwa unafaidika nini katika mradi huu wa ukulima zaidi?
Kwa wakati wa kulima nikifanya hiyo yote, kile ambacho kinanisaidia sana ni kusema kwamba nikisha lima nalima napanda, na Mungu akisaidia kabisa mindi yangu inabana mzuri, nitavuna na ile mavuno yangu sitaujisha. Ile mavuno itakuwa mnyumba, watoto wanakula. Yani kitu kikubwa ni kwamba nitakuwa niko salama. Nitakuwa niko salama, niko nakula, niko bien, watoto wahangaiki na chakula au bunga inaisha au nini au labda
Yani unaepukana na njaa.
naepukana njaa hiyo mwaka kabisa itaenda bien.
Sasa sijui unawachukuliaje wale wanaokuja kuomba au kuja kuzunguka majumbani ambao pengine umewashauri tulime, wanao uwezo kwa unajua kuwa huyu tunaweza tukafanye kazi hii, lakini wamepuuzia na wamefikia kuona matunda ambayo umeyapata kwa ile kazi ambayo umeitaabikia. Je, unawachukuliaje wanapokuja kwako kwa ajili ya kutumia na wewe kitu kile ambacho umekipata zaidi?
Mbo wale ambao hawapendi kulima, ule ni pole sana kwao, kwa sababu hivi tuko nazaa sana humu. Humu tuko nazaa sana, lakini mapato ndio inakuwa ndogo sana. Na probleme ni kwamba kama unashindwa kutafutia watoto wako na uko nazaa sana, ni ole sana. Lakini nawasaidiaka sehemu kidogo, kisha naenda na wasindikiza maneno kwamba mwaka kesho ujitahidi tushikamane kwa pamoja kwa kufanya kazi ili siku nyingine usiombe.
Kweli kabisa. Unakuwa unafanya vizuri na uendelee kuwaambia asiyetaka kufanya kazi na hatokula, sio kwamba utawanyima, lakini kwa kuwapea kwako kutawapatia picha ya kuwa unataka wajifunze kitu fulani. Lakini tofauti na hilo kabisa, twende ukingoni kwa ajili ya mahojiano ya mimi na ndugu mpendwa. Amesema yeye ni technician. Unatumia nini zaidi ili mahindi au mazao yako yaendelee kukua na kufikia kiwango cha kuwa unavuna kwa hali ya ufanisi zaidi?
Ulimaji wa huku uko na mambo mengi sana. Hivyo ukilima hapo utalima ti unamaliza, kisha itaomba kwanza hapo unatafuta nani, unatafuta
Mbolea.
mboleo. Mboleo unaweka hivyo, mboleo iko nauzikana pesa. Unaenda uza mavi ya kuku au mavi ya nguruwe unaweka. Baada ya hapo mvula ikinyesha sasa ndio unauza nani, unauza mbegu unaweka. Ikisha panda inakuwa humu, unauza fetereza. Hiyo fetereza, saki ya fetereza iko 85,000 presque ya $100. Juu $100 huku kwetu ni nona 9,000. Isha enea tayari. Hapo hivyo utaweka, hautaweka mara moja. Huko saki ya kwanza na ya pili. Naweka mara ya kwanza na mara ya pili. Kama ni shamba kubwa ya saki mbili mbili hivyo utaweka saki ine. Mara ya kwanza saki mbili, mara ya pili saki mbili. Na zaidi sana watu ambao wanalima shamba kubwa huku kwetu ni wale ambao wako na wa sponsor, wako na watu Bulaya wanawatumia pesa. Lakini sisi ambao tunategemea hii nani udariste na kuchunga watupokeze, tutoe efe ya mtu moya ndio tupate kidogo ya fetereza, inatukosti sana. Inatufikiaka ku nani shamba ya kidogo juu isitu kosti zaidi sana kwa ngambo ya fertilizer. Asante.
Kwa kweli pole sana ndugu yetu. Na ninaamini kuwa umemsikia ndugu, na ni moja kati ya changamoto ambazo zinawakumba katika hali ya mradi wa kufanya ukulima au ulimaji, na inafikia hivi kabisa pale wanapohitaji kufanya hata hatua kubwa au sehemu kubwa ya namna ya vile wanaweza kujitegemeza katika hali ya mlo na mambo mengine zaidi ya baadaye, kwa kuwa wanapoteza, wanatamani pia katika kupoteza kwao wapate kupitia ukulima, lakini pale inakuwa ni changamoto wakati unakuta kuwa fetereza na mambo ya mbolea inakuwa inasumbua sana. Wanaweza wakapataje mambo kama na hayo wakati huku kipato kinakuwa ni kidogo sana, na vile wanakuwa wanajitegemeza kama hali ya ukimbizi wenye nchi au wale wanaotupokeza kama watu wa UNHCR hapa Malawi wanakuwa hawafikii kiwango kile zaidi kiwezacho kumudu kwa ajili ya mtu kufanya kazi zingine ambazo zinaweza kumpasa kujitegemea katika mambo mengine. Kwa hiyo tunasikia, na hiyo ni changamoto sana au changamoto kubwa inayosumbua wakulima zaidi wale wakulima wa kirefuji au wakimbizi hapa Malawi. Kwa hiyo tunaendelea kukuomba pia uendelee kuwa na moyo wa huruma kwa ajili ya kuendelea kuungana na wale ambao wanakuwa na hari ya bidii ya kuendelea kujipambania katika maisha kwa ajili ya kuendelea kukuza jamii na taifa letu pia. Lakini zaidi na tofauti na hilo kabisa, kabla tujafunga mahojiano yetu, labda unakuwa unalima aina ngapi za chakula mahali hapa? Maana tumeona mahindi, tunaona nyuma yangu kuna viazi, na sijui pengine huko kuna mambo mengine ambayo tumeyafichwa, labda watu wafahamu zaidi.
Mimi kwa ngambo yangu mimi nalimaka aina tatu za chakula. Huko hiyo mihindi hapo, pia nalima viazi na napanda pia na nani na maharagi.
Maharage.
Juu viazi na maharagi vinakomaliaka pamoja, na hivyo inanifanya nisikufe na njala sana juu viazi ikikomala na hiyo nani maharagi tayari watoto watakuwa wiko na kula kabisa, hawana shida.
Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa vinahitaji feteleza na mbolea kwa hatua moja, au kuna vile ambavyo vinaomba tu kupandikiza kwa ile mvua tu?
Mbo hiyo nani hiyo viazi hiyo aiombe mboleo au aiombe nani aiombe fetereza. Hiyo tunapandaka tu wakati unatia mihindi mule mukatikati, sasa unaenda unatia hata ule maviazi juu musikose gisi gani mnaweza pata hata matembele na mambo mengine.
Asante sana, tunashukuru sana. Sasa mambo yote haya au aina zote hizi za chakula unazipandikiza kwenye eneo moja au shamba moja na vinakuwa na ukuaji mzuri kabisa wa afya ambapo
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.